Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikumbe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia dalili za hedhi isiyo ya kawaida. Ungana nami ili kwamba ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Mtazamaji wangu, dalili zipo nyingi sana, lakini hapa nitazitaja ambazo ni chache, lakini naamini kwamba zitakusaidia kuelewa kwamba ni nini ambacho kinachoendelea kwenye mwili wako. Dalili ya kwanza ni pamoja na damu kutoka kwa wingi kusiko kawaida. Lakini dalili nyingine ya pili ni pamoja na kutoka damu mara mbili kwa mwezi. Yanatokwa na damu mara mbili kwa mwezi. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya hedhi isiyokuwa ya kawaida. Lakini pia unaweza kutokwa na damu kwa wingi kusiko kawaida, damu kutoka mara mbili kwa mwezi, damu kutoka nzito kwa maana ya mabonge mabonge. Lakini pia damu kuwa nyepesi kama maji, hiyo inaweza ikawa ni dalili za hedhi isiyo ya kawaida. Lakini pia unaweza kutokwa na damu au damu kutoka bila mpangilio au zenye utelezi, unatokwa na damu yenye utelezi na ute ute kama mlenda. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya hedhi isiyo ya kawaida. Lakini pia mtazamaji wangu, dalili nyingine ambayo sio ya kawaida ni pamoja na damu kutoka katikati ya mwezi, yani ndani ya mzunguko. Kwa hiyo damu kutoka katikati ya mwezi inaweza ikawa ni hedhi isiyo ya kawaida. Lakini pointi nyingine ni kwamba damu kukata, yani kukosa hedhi hata miezi miwili au mitatu. Ukumbuke kwamba unapokosa hedhi ndani ya miezi miwili au miezi mitatu, mtazamaji wangu, inaweza ikawa sio jambo la kawaida, lakini ufahamu ya kwamba inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya hedhi isiyo ya kawaida. La nyingine pamoja na damu kutoka na kuambatana na harufu kali yenye mnuko mbaya, yani damu inakuwa na harufu mbaya kupita kiasi. Hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya dalili za hedhi isiyo salama. Kutokwa na damu, damu inatoka kama udongo udongo, na wakati mwingine damu kutoka kama matone ndani ya siku moja au mbili. Na pointi nyingine ni pamoja na damu kutoka zaidi ya siku 7. Mtazamaji wangu, hiyo inaweza ikawa sio dalili nzuri hasa kwenye kipindi cha hedhi. Lakini jambo jingine la mwisho ni pamoja na damu kutoka kwa wiki mbili au moja, inaweza ikawa sio hedhi salama. Sasa ni nini ambacho unachotakiwa kufanya mtazamaji wangu? Kinachotakiwa kufanyika ni kuweza kuchukua hatua na ili kwamba uweze kumuona daktari. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.